Taarifa nilizonazo ni kwamba KMC wameamua wao kuweza kuhamishia mchezo wao dhidi yao na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga, na mchezo utapigwa kule jijini Mwanza. Sababu za kuhamisha mchezo huo naendelea kuweza kufuatilia pia kwamba kipi ambacho kimepelekea mchezo kuweza kuhamishiwa Mwanza ama wao kuchagua kwenda kucheza huko jijini Mwanza. Lakini ndio mchezo ambao unafuata kwa upande wa Yanga, watacheza na KMC. Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ambaye atasikika hapa kupitia Voice Kitaa TV akizungumza kwa jinsi ambavyo wanajipanga sasa ama maandalizi jinsi yalivyo kuelekea katika mchezo huo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na yeye anasema kwamba KMC pengine labda wamefikiri kuhamishia mchezo kwenda Mwanza, wanaweza kuweza kukwepa kipigo, lakini anasema kipigo kipo pale pale, hata waende wapi lazima watawafunga ama lazima watapata matokeo mbele ya KMC baada ya kuweza kuwafunga Polisi Tanzania katika mchezo uliopita. Nazo taarifa mbalimbali pia za kuweza kukufahamisha, na nikwambie kwamba upo sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Umesha subscribe? Kama jibu ni bado, na kukumbusha jiunge kwa kusubscribe ili usipitwe na taarifa hizi na nyingine nyingi. Lakini kama jibu ni ndio, ulisha subscribe, basi nikwambie endelea kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram, au unaweza kunifuata mimi kwenye ukurasa wangu binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, ni kwenye Twitter au kwenye Instagram peke yake, unaweza kuweza kupatana na mimi huko. Sasa nazo taarifa nyingi za kuweza kufahamisha, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ratiba ya mchezo ambao unafuata kwa upande wa Yanga na wanacheza na KMC. Vijana kutokea pale Kinondoni wameamua kuweza kuhamishia mchezo wao jijini Mwanza. Sababu nimekuambia nitakufahamisha kwenye taarifa zetu nyingine mbalimbali, lakini kwa sasa fahamu kwamba mchezo hautapigwa hapa jijini Dar es Salaam na utapigwa kule jijini Mwanza. Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, anasikika na anaeleza kwa jinsi ambavyo wamejiandaa, lakini ameeleza kwa jinsi ambavyo waliweza kuweza kuyapokea matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao uliopita dhidi yao na Polisi Tanzania, na baada ya kuweza kurejea kwenye ligi, unafahamu kuliko kuna ratiba ya FIFA ama ratiba ya michezo ya kimataifa kwa maana ya ngazi ya kitaifa ilikuwa ikiendelea michezo ya kirafiki. Kwa hiyo ligi ilikuwa imesimama. Yanga amerejea na mchezo wao wa kwanza wakacheza na Polisi Tanzania. Mchezo wa pili ndio huo unafuata, wanacheza dhidi yao na KMC. Kocha Cedric Kaze utakuwa ni mchezo wake wa pili kuweza kukiongoza kikosi hicho. Msikilize mtaalamu mwenyewe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Hassani Bumbuli kwenye mazungumzo haya ambayo iliweza kuweza kufanyika kupitia East Africa Radio.
Kwanza tunasema kwamba sisi kama Young Africans popote Tanzania huwa ni nyumbani na hakuna uwanja ambao huwa eti unatumbua kwa matokeo. Watu wanakumbuka na wanafahamu zaidi. Kuna vitimu ambavyo vilijinasibu vikaifunga Yanga hapa uwanja wa Uhuru, vikaanza kutamba, tukaenda tukavifunga nyumbani kwao. Tena sio mara moja. Msimu uliopita wao tukachukua pointi 3 na msimu huu tumechukua pointi 3 na wao kwenye hali mbaya. Kwa sisi CCM Kirumba huwa ni nyumbani na tumecheza mechi nyingi za kimataifa kule, tumecheza mechi nyingi za watatu na tunawafunga kule. Mtu yeyote atakayejipeleka sisi kwenye uwanja wote Tanzania, sisi huwa ni nyumbani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Baada ya mchezo wa leo timu itasafiri kwenda kanda ya Ziwa. Tunaondoka na wachezaji wote. Wa kikosi cha kwanza na benchi lote la ufundi na viongozi wanne akiwemo mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla. Kwa hiyo mipango ya kuondoka ni kesho alfajiri. Kwa hiyo wachezaji watakuwa wamesafiri. Tutaanzia Mwanza dhidi ya wenzetu hawa ambao wamehamishia mchezo kule, wakiona kabisa labda wanaweza wakaepuka kipigo, lakini tutapiga kule kule, alafu tutakwenda Biashara ambapo uwanja umekuwa sio rafiki sana kwa sababu ya hali ya uwanja wenyewe na namna ambavyo unakuwa, lakini msimu huu wenyewe wamejitengenezea uwanja ule, wameutengeneza.
Lakini umetengeneza njia ya kwenda kupata pointi 3.
Kwa namna ambavyo ligi inaenda mpaka wakati huu, tathmini yako iko vipi katika mechi ambazo mmecheza nyewe kama Yanga?
Tathmini yetu nzuri, tumeshinda mechi za 4 kati ya 5, kwa hiyo tunakwenda vizuri, lakini huwezi kutathmini ligi kwa mechi 5, lazima tucheze mechi 10 hivi ndio unaweza kusema tathmini ikoje ikoje, na wengi wanafanya tathmini kwa sababu hatufungi magoli mengi. Tunasema goli la uzazi huwa ni moja tu, kwa hiyo goli moja pointi 3.
Bumbuli, kwenye eneo la mwendelezo wa Yanga, na tumeona dirisha usajili nafikiri inakaribia hivi karibuni, tayari kuna Sida ameingia Mnyamwezi. Kuna taarifa pia kuna mchezaji anaonekana kutokea South Africa, Kaizer Chiefs. Tayari mshafikia hatua sasa kuona kabisa kwamba Yanga anahitaji ABC na kocha ameshaanza kuona macho yake kuelekea kwenye dirisha la usajili.
Bado tetesi zimekuwa nyingi. Engineer Hersi Said ana marafiki zake kama alivyo Hassan Bumbuli ana marafiki zake wacheza mpira na nini na nini. Kwa hiyo Engineer Hersi Said kumposti mchezaji ambaye anafahamiana naye kumtakia birthday njema si kwamba ndo amesajiliwa na Yanga. Lakini dirisha dogo linafunguliwa. Tunaamini kama kuna nyongeza tunaweza tukafanya kwa mahitaji ya mwalimu. Tunamsikiliza mwalimu anasemaje, ataangalia hizi mechi sita zilizobakia, lakini pia tuna nafasi moja ya mchezaji wa kimataifa ambayo tutaijaza panapo majaliwa. Kwa hiyo anaweza kuwa nani, anaweza kuwa beki, anaweza kuwa golikipa, anaweza kuwa mshambuliaji. Hilo ni jambo la kusubiri.
Na mechi zilizopo hapa katikati, before tulikuwa tunatarajia dabi ambayo mmekutana kwenye level moja. Wote mlikuwa mmeshinda mechi sawa na sare sawa. Mnakwenda leo mtacheza okay mechi za huko kanda ya Ziwa, lakini dabi inasubiriwa tarehe 7. Pengine mikakati na yenyewe ya ndani kwa ndani ipoje?
Mikakati yetu labda kuelekea mechi za kanda ya Ziwa, lakini mechi za dabi sisi huwa hatuna mkakati zaidi ya kuingia uwanjani na kucheza dakika 90. Wao ndo watawaeleza labda wana mikakati gani. Sisi Yanga mkakati wetu ni kuiandaa timu na kwenda kucheza mpira uwanjani.
La mwisho, unawaambia nini mashabiki? Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na kuelekea mchezo wa timu ya taifa, na mimi nakuuliza na declare interest kwa sababu nimeshaguswa na eneo fulani kwa kuzungumza na mashabiki, kwa sababu tuna kipindi cha mashabiki, tumealika juzi mashabiki kwa kile ambacho wanakizungumza wao kuhusiana na wanavyoonewa klabu ya Yanga. Kama Yanga tuliwaambia mashabiki, kwa nini hamwachii uongozi kudili na hili swala kuliko nyinyi kuingia front? Wenyewe wanasema sisi tunaona viongozi wetu wanaonewa. Bumbuli, wewe unasemaje? Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio mkuu wa idara ya habari.
Nadhani mambo ya kuhusu timu ya taifa tusubiri timu ya taifa itakapofika, na kama tutakuwa na wasaa tukijaliwa, afya njema tutalizungumza. Sasa hivi tuna mechi za Yanga na mimi ni msemaji wa Yanga. It's better nika concentrate kuizungumzia timu yangu ya Yanga, michakato, tunakwenda kanda ya Ziwa na vitu vingine kuliko kuanza kuzungumzia tena takuwa najichanganya. Kwa hiyo tuliache hilo, itakapofika wakati wake tutalizungumza.
Hicho ndo kituo ambacho kinafuata ni Mwanza dhidi yao na KMC. Yanga atakuwa wageni katika mchezo huo, na wamemsikia Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea katika klabu ya soka ya Yanga, ameweza kuweza kuzungumza kwa uzuri zaidi kuhusiana na maandalizi, lakini umesikia pia vitu vingine vya nyongeza humo ameweza kuweza kuvizungumza vya maendeleo ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ikiwemo swala zima la usajili kwenye dirisha dogo. Ameweza kudokeza kwamba kuna watu watawaongeza au kuna watu wataongezwa kulingana na mahitaji ya mwalimu na mapendekezo kama atayatoa. Kwa hiyo kama kutakuwa na uhitaji wa kuweza kusajili wachezaji wengine wapya, watafanya hivyo ama hilo litaweza kuweza kufanyika, lakini kama mwalimu ataonelea kwamba wachezaji waliopo au kikosi alichonacho kinatosheleza, basi tarajie pia itakuwa hivyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yanga inaenda kucheza na KMC, mchezo ambao unafuata. Ipo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Tuitazame ama tutarajie kipi kutoka kwao? Utaandika maoni yako, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe. Wenyewe Yanga sasa hivi kupitia kwa Antonio Nugaz wanauliza kuna tatizo kwani?
Wape salamu.